Ya kutosha tu kwa heri za mwaka mpya.
Mimi nimeingia niko salama, sijui kwako. Japo tulishaonana tayari baada ya mwaka mpya kuingia tulishaonana.
Alhamdulillah, yani na sisi basi ndo kama kawaida, na mimi nashukuru na kauli mbiu ile ile, ubaya ubwela. Ehe, hatuna shaka
Saizi imekuja nyingine, tumeona Ahmed anatamba nayo kwenye gari lake. Ubaya ubwela, tumefurahi, hawajafuzu.
hamjafuzu. Yani hiyo ndio kauli mbiu, ubaya ubwela, tumefurahi hamjafuzu. Na tumefurahi kweli? Ah, tumefurahi sana.
Tumefurahi. Kwa nini mnafurahi wakati ni wapinzani wenu ambapo mlikuwa mkiwakilisha bendera ya ardhi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Kama wangekuwa wanajua kuna kuwakilisha taifa, basi walikuwa kila wakiingia wabidi wamweleze mnyama Simba ubaya ubwela ndio mkongwe na kuwakilisha taifa. Walitupa jina hapa kusema mwaka robo, sasa wanapaona robo. Si una mwaka robo? Je, wanapaona mwaka robo? Pale wanaposema mwaka robo, mwaka robo, ukimwona mtu anafika Kariakoo hajaenda Kimara, mwambie bwana kuna Kimara, lakini sio unaishia Kariakoo tu, unaishia Kariakoo. Anyway, sasa wewe fika Kariakoo, kila ukitoka Mtongani kwa Azizi Yale Mode nyuma Mbagala Kipati, kisha hapa.
Kwa hiyo kisha bana.
Hawana maneno.
Wamefeli wapi hapo? Tuanzie hapo kwao.
Hawana timu, hawana kocha. Wale wazee tuliokuwa nao sisi ndio wamechukua wao. Walitegemea Chama anatupeleka robo yeye, kumbe robo sisi hata wao wa robo.
Walitegemea
Chama ndo anatupeleka robo, wakapola Chama, wakapola Baleke, wamezunguka eti OTP Mazembe kaja kuongea biashara, kajifunza biashara, wameenda kuongea kule wamchukue Baleke, wamechukua Chama, robo hawajaipata.
na robo finali hawajaenda.
Afu hawakaenda.
Alafu
Hawa yupo robo, kuna mtoto anaitwa Chasambi yupo huko, afu huku kuna Aziz Ki, nani hawajakwenda. Hivi ndugu yangu jifikirie, leo hii timu inacheza na popcorn. Hii popcorn wanaita. Wameitana hadi watu wameenda kukosa kuzika, wanaenda kukaeka kambi na popcorn. Kambi unaweka na popcorn. Sasa siku akija usema wewe unacheza na Al Ahly hapa. Wale wanaogopa kuja hapa bila kuja na vitu vya kunywa maji nini kila kitu.
wanacheza na nani hapo?
Simba Sports Club wanakuja na vitu.
Ndio wanakuja na hivyo vitu.
Asishangaa juzi timu Mwarabu anatafuta sare nyumbani kwako, kitambaa kimetoshaje sasa? Sare utafute kwa Mkapa, kitambaa kinatosha vipi? Wajifunze sana, wajifunze sana ndugu zangu, na kujifunza, wasizunguke zunguke, wafunguke tu. Jamani, Simba mnapitaje robo? Tutawasaidia.
Ni swala tu la kuongea.
Jambo jepesi kweli, kama
Yaani wale wawaulize tu Simba
robo mnakwendaje?
basi.
Na sisi tutawaelekeza tena, hasa pale kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani pale ushindwe kufuzu, ushindwe hata milioni 5 ya mama. Ina lillahi lillahi ila juni. Msiba mkubwa ametuletea ni kulizalilisha taifa.
Kabla wakati wakipanga hatua za makundi, kila msemaji alikuwa anazungumza pale 9 zitabaki kwa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Lakini nikizihesabu nakuta 9 nazo mnyama tu peke yake.
Na ndio timu kubwa, na ndio timu kongwe. Timu hii nilikwambia siku moja, kama unakumbuka, mganga akisusa timu inafeli. Waganga walikuwa Dodoma siku zile wanamweka mpende na. Hao waganga walikuwa Dodoma siku zile, kama unakumbuka, anacheza hapo watu wako Dodoma. Basi na waganga wote walikuwa kwenye upande wa kule kutenga.
Lakini kipindi cha pili alionekana, alirudi, alishatua.
Nani? Maneno tu yale.
Kipindi cha pili alikuwepo.
Ndio nasema hivi, ukiona mganga kasusa timu haikosa matokeo ni Young Africa.
Ukiona?
Mganga kasusa timu haipati matokeo ni Young Africans. Mganga akisusa timu haipati matokeo. Yaani hiyo kubali kataa. Na wenyewe wanalitambua. Na ndio maana wakikaa kwenye media hivi lazima jamani, tusipovuka tutakuja kuchekwa. Wewe utachekwa kama una timu, sio utachekwa kuvuka. Utachekwa kama una timu.
Kwani wao timu wanayo hawana?
Waipate wapi? Ameshindwa, yaani mchezaji mpaka anafiwa na baba yake mzazi, unashindwa kumsafirisha akazike. Leo hiyo amemwambia asubiri kucheza na popcorn. Hakuna mchezaji kafiwa pale baba yake, sijui kama mwili wa yule mzee bado huko monchwari, laila yule mtoto kwenda kuzika hawamruhusu. Team popcorn unamwambia mtu asiende kuzika? Popcorn. Popcorn tumpe 200 sasa hivi, mwambie kalete popcorn aenda kuchukulia. Popcorn ni kidude fulani tu kinauzwa. Kila siku kicheza na Superloaf. Kama popcorn tunaweka kambi. Popcorn wako kambi wameitana wote ninavyokuambia. Hawapo. Ukimwona mchezaji wa Yanga barabarani kuongo. Lakini ukizunguka sasa hivi utamkuta wanaendesha basikeli. Basikeli sisi hatuna tabu, unaitwa ubaya ubwela, tumefurahi hamkufuzu. Basi
Bwana, tulizungumzie kiwango cha Elie Mpanzu. Pasi yake ile ya kisigino anamtengea Kibu Dennis Prosper, Kibu mkandaji anakanda inavyostahili. Inaingia kwenye unyamani wa nyavu. Nazungumziaje ile goli?
lile goli na pasi natoka ilipoanza. Na imani kuna ofa tayari. Na imani kuna ofa, kama sio Arsenal basi Real Madrid.
Kwa nani hapo?
Na imani kwa Mpanzu na ile pasi. Yule Kibu mwenyewe mimi sikai naye.
Eh?
Kibu sikai naye hata safari zake za Marekani hizi. Na mashaka hata kucheza na Messi timu moja. Anaenda sana Marekani, nahisi kuna interview na Messi. Ataondoka muda mrefu. Sina uhakika kabisa kama nitakuwa na hela kumzuia Kibu Dennis mkandaji. Kibu? Mkandaji nani hataki?
Si wale wenyewe pia walimtaka.
Si umemuona vile? Akiweka kichwa fulasta zinapepea na mwenye rasta ana akili timamu. Mchezaji akiwa na rasta mwangalie kama Vinga. Ukimwangalia kama Vinga shughuli zake unamuona Kibu. Ukija kumwangalia kuna mtoto mmoja yuko Barcelona pale anaitwa Kunde, naye rasta zimedondoka na balala kitolia lile. Sasa hao wenzetu wanasema kule kukiwa na rasta tu unasajiliwa, si unasajili sio rasta tu. Ingekuwa rasta tungemchukua na Sheria Ngoi. Lakini si hatuangalie rasta, tunaangalia uwezo wa mpira.
Yaani ingekuwa
Kama ni rasta ndo kusajili, tungemchukua Sheria Ngoi, ana refu ndefu la stadium.
mpaka kiunoni.
Yaani rasta kimo cha miaka 7 mtoto kama yule pale. Rasta za Sheria Ngoi. Akitumia angalia rasta za Mavambo, rasta za Kibu Dennis mkandaji. Yaani ni mambo bubu.
Na siku hizi tumemwona mpaka anasuka mjomba.
Yaani nakwambia raha tupu sasa hivi. Kuna mwingine sasa juzi kaamua kunyoa kipara kabisa kama mimi. Alafu kafunga goli. Wewe mta nani Ateba? Sasa wamesema hata kama kusuka hadi sasa watu wamenyoa vipara na wanafunga. Sasa wanyoe na wao pale. Mimi ninachoomba,
Wewe muone Aucho fundi anasuka.
na ndio maana mwambie ukiwa fundi uwe na rasta. Wamemwacha Bangala fundi, wamemwacha Aucho tendo. Akipata homa ina lillahi msiba mkubwa. Hawaendi hata uwanja kesho na popcorn kesho kutwa waambiwe Aucho mgonjwa hawaendi. Kaka, mpira hauchezwi kwenye makelele. Mpira hauchezwi nikamchukue fulani ndio timu yao. Yaani mpira una falsafa, mpira una yaani una njia zake. Na ndio maana hata ukitaka ule raha kaangalia Arsenal, ukitaka ule raha ndio uangalie Simba Sports. Kocha wao kasema ligi mbovu ya katika fungwa na Tabora. Kocha wao kasema ligi hii si bora. Tabora sikamfunga hapa. Hata Tabora cheza ligi gani?
Ndio alimfukuza.
Kocha huyu wa juzi hapa anasema wametolewa kwa sababu ligi si bora. Haya, waliowafunga Simba si ligi bora wale? Simba wameingia robo finali wamewafunga kina nani?
Si ndio wao?
Wako kwenye ligi tofauti na wetu, si kubwa ile.
Na ndio wanaongoza ligi.
Na tumewafunga. Kwa hiyo kumfunga mtu sio kusema ile ligi dhaifu. Yeye angeangalia falsafa yake, angeuliza tumuelekeze Tanzania iko vipi, ile timu aliyokwenda yeye, ile timu akubali akatai. Akiambiwa na wenye timu yao usiku lete wachezaji waoge maji, akubali. Hawaogi maji waenda kuoga dawa tu.
Ile timu
Akiambiwa tu yule nani Saidi Silo Muviki na mnamuita jina lake linanipa tabu sana.
kama anamuita Said Lama.
Saidi Lama, linanipa tabu sana mzungu naye kuwa Lama. Yule akitaka ile timu ifanye vizuri, wakimfuata wale wenyewe kina mzee nani si Alikamwe kina nani, watugee timu mara moja hawapi. Hawana cha kwenda kufanya mazoezi, wanaenda kuiogesha dawa ile, sindano nyingi, mabomba mengi wameacha huku Azam, jambo timu timu. Watashinda. Timu kama haina mganga, timu haina sindano, haifanyi kazi.
Ila akisema wanyime.
Sasa ndio yale yanayotokea yale, utakuta mtu kaja kublock, ana Mwarabu ana block, umemweka jua kali, anakunywa maji kama tembo, jua linamuunguza Mwarabu, jua haliwezi. Sasa nimemsikia nani mwanachama wao mmoja amefikia hatua sasa mpaka kuiruhusu serikali ingie kwenye rushwa sasa. Aliongea mwanachama wao mmoja, kuna media nimemsikia analalamika, uwanja wetu, nchi yetu, Waarabu wamevua mashati, wanapita wanatamba namna hii. Ambe waache watambe kwa sababu hamna timamu, hamko timamu. Sasa wafanyeje? Mama kaweka goli milioni 5, si ndio serikali imesaidia?
Milioni 5. Hamasa tena.
Milioni 5 goli.
Iko nje ya pochi.
Wanabeba hela, anakuja naye waziri wa fedha wa michezo ule. Pale pale unapewa hela yako. Leo hii unataka tena serikali iingie, wawaite waandishi waongee nao nini? Wawaite waandishi wawaambie kitu gani? Ndio huu mchezo tusiotaka huu. Kama hajachezesha Israeli Mkongo wewe ufungi. Sasa yale pale wale marefali ma professional, marefali wana vifaa maalum vya kujua ili goli limeingia ile halijaingia. Timu ile pale imetoka kaka, kama kuna swali lingine niulize. Ombi langu tu.
Wamesema wamenyimwa penati.
Wamenyimwa penati. Penati ipi iliyonyimwa?
Si ile watu walioshika kwenye box pale.
Wameshika vipi? Mtu kakataa mkono, katika kukataa na umekataa mpira umegonga hapa umeganda na umerudiwa unagonga unaondoka. Alafu tusing'ang'anie penati leo analilia. Si ndio anasemaga anapewa mnyama hivi? Leo analilia penati. Nimewasikia wanataka penati. Penati ipi? Funga goli. Si tumenyimwa ngapi?
Kibu kawekewa na Mpanzu, Mpanzu kaona kwa Kibu ngwani kushughulikia kwa ikawekwa kule kwenye neti. Ateba kawekewa ikawekwa kule kwenye neti. Haya sasa tunataka nini tena? Milioni 10 tumefuzu, na nawahakikishia Simba hii ya Elie Mpanzu. Hii Simba ya Elie Mpanzu ya ubaya ubwela tumefurahi hamkufuzu. Nusu finali. Nusu finali. Na
Kati ya ASEC Mimosas Afrika Kusini na Al Masry mnamuomba aje nani?
yoyote hapo alioingia kwenye 18 mimi namtaka. Aseki mimi anapajua kwa Mkapa shughuli yake. Huyo siji huyo Almasri anatufahamu. Wewe muulize kipindi kina Okwi hapo kwenye ubora wao wanatambua hapo tushakwenda. Huyu Msouth Africa huyu alokula tano ndo sijamjua, lakini sio sijamjua kwa kumfikiria. Mimi niliomba tange kwa nani yule kidogo Zamalek nafasi ya pili ili anipe challenge. Ah, wengine nimefuzu. Nishafuzu kaka.
Na ukifika nusu finali ndo mguu mmoja kuelekea.
Nusu nikishafika nusu finali, ila nimeingia tu nusu finali. Nawaambia tena ubaya ubwela sasa ndo naanza kutumia. Pale ubaya ubwela ndo naanza kutumika. Nikiingia finali, finali bingwa mmoja tu. Na mimi nalitaka. Mama anatoa hela nyingi sana kwa ajili ya goli. Nataka nimletee zawadi. Lazima nimletee Samia Suluhu kabla tujaingia kwenye uchaguzi mkuu. Kama itakuwa finali ya shirikisho ishachezwa, basi mimi Ikulu ndo kuleka kombe basi. Siwezi pale Ikulu naenda kuweka, siwezi kuchukua kombe kalianda CRDB nilipeleke Kilimanjaro. Wamepeleka kule BX kombe kwa Kilimanjaro. Wameenda kuweka kombe Kilimanjaro, wanakwambia naenda kuweka utamaduni si nini. Hata Zanzibar na wao nao Zanzibar na washauri nchi ya ndugu yetu, nchi yetu Tanzania yetu moja. Hussein Mwinyi naye pia asisite, aiambie Simba nataka na mimi nionekane huko Visit Zanzibar, tuweke kwenye mbavu hapo, wanaipoteza ile. Kwanza ameweka mgongoni imetoka.
Wameweka
Kwanza Visit Zanzibar ameweka mgongoni, pili mpaka kamera igeuke mgongoni na ametoka. Haingekuwa Visit Zanzibar ipo kwenye kwapa. Amuone prisoner mwenzie anang'aa huko. Tanzania Simba kama prisoner. Mokola anang'aa prisoner hapa. Namuomba kwa heshima na taadhima rais wetu Mwinyi. Kwa sababu bala ya kwake hii. Mtoto wa Mkuranga yule ana tabu. Msasani ndio nyumbani kwao walipokulia. Atuombe tu ndugu zake sisi Visit Zanzibar tuweke ionekane. Ailete kwa Simba Sports Club, asipoteze Visit. Watu hawajui huko. Hatua tunakwenda ndio wanaokaa watu kuangalia, kwa sababu na dirisha kubwa duniani linafunguliwa. Ndio maana nilikwambia mimi yule Kibu sidhani kama nitakuwa naye. Nina imani kabisa anaenda kucheza ligi moja na Messi.
Ukikutana na shabiki yoyote wa Young Africans unamwambia nini badala ya kutolewa?
Namwambia ubaya ubwela. La kwanza namwambia neno langu ubaya ubwela. Tumefurahi hawakufuzu ili wajifunze, wasidanganyane, watuulize. Watuulize Simba tuwaelekeze, jamani tunafuzu vipi na tunafuzu kwa mpira, sio vile kuanza kuita eti serikali mkuu hapa hapa, serikali ifanyaje sasa? Haya pale tumchukue waziri wa michezo akafunge goli. Yesu kuzile mama kashaweka milioni 20 30 ipo juu kwani kwa. Funga hata goli 100 uchukue hela. Uboreshe timu yako utaki. Hii timu ya hao ndugu zetu hao. Hii timu ya hao ndugu zetu na waomba tena na wasi.
Ni nzima au mbovu?
Timu hamna mle ujanja ujanja kaka. Timu hamna mle fluke.
Fluke.
Ile ni fluke, timu hamna akimle kuna fluke. Na kama hawajajitambua na fluke. Na TFF wanawapangilia vizuri. Wangeanza na Kagera afu waje kucheza na Popcorn ilikuwa neno. Wanarudisha mentality kwa Popcorn. We Popcorn ukaeke kambi kaka. Popcorn nani anajua Popcorn? Timu inaitwa Popcorn nani? Popcorn wewe unajua Popcorn inaliwa Popcorn timu. Muulize wanafunzi hao watakwambia. Popcorn ni kidubwa shika fulani wanakula kula vijana cha 200 500 popcorn. Sasa leo popcorn unaleta kambi ili warudishe mentality ya kwenda kucheza na Kagera. Na mimi nawaambia Kilimanjaro anakuja, mimi timu nachukua nyumbani naenda kuwafunga. Nikishamaliza kuwafunga Kilimanjaro ndio mazoezi yangu na kwenda kwa Christina Mwagala. Nimemsikia leo kalalamika sana. Christina Mwagala nimemsikia kalalamika sana dada yangu. Ahadi aliwaekea wale wasuna ni wenzetu Feriazi wametoka kweli kafaulu. Ahadi aliwekea vijana wangu Azam kafaulu. Hii finali. Robo finali alicheza na Azam, nusu finali kacheza na Yanga. Kote kapita. Finali anacheza na Simba Sports. Namuomba ile milioni 50. Yaani kama kuna vituo vya watoto yatima bora visaidie tu. Haipati ile. Hawezi kuipata.
Pale pale mimi naenda kumwaga radhi. Pale pale Christina Mwagala pale pale Tabora United na mwaga radhi kwa usajili wao walioleta juzi. Asalala. Midisha dogo nimemweka Mpanzu tu.
Umemaliza.
Timu nzuri nihangaike nini kaka mwandishi, nipate tabu ya nini? Mimi sasa hivi nachukua hata juisi ya moto na kunywa. Mimi chai ukiweka mrija navuta bila tabu. Mpe mtu wa Yanga juisi na mrija hawezi. Juisi na mrija hawezi kuvuta, anapata tabu. Simba inanipa raha sana. Mohamed Mo Dewji, Mungu amzidishie katika eneo lake pia la kazi, ili aendelee naye kuipendelea timu yangu au timu yetu, maki naye ya kwake. Tule raha za dunia. Juzi wengine huku mtaani washaanza kuuliza, oh, bilioni 20. Jamani, mmetolewa huko mnauza bilioni 20 na wauza. Bilioni 20 sisi Mohamed haiweke, asiiweke. Sisi basi sasa. Kwa mbona sijasikia mchezaji wangu analalamika njaa? Oh, najua bilioni 20 inaendelea. Kama bilioni 20 ingekuwa hamna, awa ungeona balaa lile. Mavambo ungeona balaa lake. Ateba, Mbida. Na ndio maana mimi siku zote nimekaa sasa hivi, hata ukinipima kwenye mzani kidogo mwili umeongezeka. Nimeongezeka uzito sasa hivi. Na yote kwa ajili ya Simba. Simba inatokana na management bora. Sio management ya ujanja ujanja tu, timu inakuwa ya Wasomali watupu na nini ha.
Bwana, mimi Mkude niishie hapa na niweke nukta hapa kwa leo.
Ndio.
Nadhani tutakaporejea tena tutazungumza mengineyo yanayohusu mchezo.
Sisi kwanza tunafurahi sana pia kututembelea katika hali ya furaha kama hivi na burudani, kwa sababu msingekuja hivi tungehisi au na waandishi nao wapo kule kule upande ule. Mbona wakikuwa kule kuna mabaya tuwaone, lakini mpaka leo hii tumeamini ubaya ubwela, tumefurahi hawakufuzu. Asanteni sana ndugu.
Shukrani sana.
Asante viongozi.